Mzunguko wa pili sasa.
Mzunguko wa pili ni mchezo wa jana wa Polisi Tanzania na JKT. Goli la pili analofunga Habib Kiombo. Sasa kilichonivutia kwenye lile goli sio goli ambalo amelifunga Habib, kwa sababu Habib Kiombo alichokifanya ni tap in tu. Anwar Jabiri alichokifanya, jinsi alivyowagaragaza kuanzia golikipa na mabeki wake, ilikuwa superb sana.
Kibaba kile.
Alafu alichokifanya amefanya kama amenikumbusha enzi za Luis Suarez.
Anwar Jabiri akawa anaulizwa, wewe unataka pesa utaki pesa jana?
Kumbuka ile.
Watu wakasema amezaliwa upya bwana mara baada ya ile tukio la jana.
Alikuwa pia na mchezo mzuri sana jinsi alivyopindua. Unajua kwa hali ya kawaida unajua kabisa mshambuliaji atataka goli lake lizungumzwe vizuri kwamba nimepindua mwisho wa siku nikafunga, lakini hakutaka uchoyo. Kapindua kapindua, akajua kabisa muda huu golikipa ameshanifuata, na maana nikimpasia Habib Kiombo, na maana anapasia nyavu tu, golini hakuna mtu. Kafunga, ilikuwa bonge moja la goli, sababu kwanza ilitokea kwenye pressing ambayo walifanya Polisi Tanzania wakati JKT wanajaribu kufanya build up. Alafu angalia sasa ile namna ambavyo Anwar Jabir alichokifanya wakati anaingia kwenye box, anapindua fullback wa kwanza, anakutana na beki katikati. Muda huo Chalamanda naye ametoka, anampasia Habib Kiombo, Habib Kiombo anapasia kwenye nyavu. Ilikuwa kiboko kabisa. Kwa hiyo kwangu ni goli bora zaidi la mzunguko huu wa pili.
Sawa, na katika hadi tunaokamilisha mzunguko wa pili, timu pekee ambayo hadi hivi sasa bado haijaokota chochote kunakoelekea soka Tanzania bara ni Wagosi wa Ndimu, Wagosi wa Kaya kutokea 97.7. Wao bado katika michezo yao yote miwili wamekubali kuwadondoshia watu, yani wamewatemea tu watu. Sasa mara baada ya kukamilika kwa mzunguko ule wa pili, issue imekuja, watu wanajaji kuhusiana na Yanga, bingwa mtetezi, kwenye mechi mbili mfululizo anaruhusu nyavu zake kuguswa.
Nahisi ni mapema sana kusema labda wachambue labda na ile safu yao ya ulinzi au muundo wao, kwa sababu ukiangalia hata kwa magoli ambavyo yamefungwa, obvious sababu goli la Namungo ndio unaweza kusema kulikuwa kuna uzembe kidogo kwenye safu yao ya ulinzi, lakini kwa game ya jana huwezi kulaumu moja kwa moja safu ya ulinzi, maana ulikuwa ni mpira wa kutenga, amepiga mchezaji wa Coastal, then umemgonga Shadrack Boko kahamisha uelekeo ambako Djigui Diarra alikuwa anaenda upande mwingine, mpira kama ukaenda upande mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja sio goli ambalo unaweza ukakaa ukaanza kujaji kwamba hapo kulikuwa kuna uzembe na nini. Ni goli ambalo unampigia tu makofi mpigaji kwamba bana alichagua ngo yake, lakini pia ulifanya ulikuwa deflected kwamba ulihamishwa upande, kitu ambacho hamna mchezaji alikifanya kwa makusudi.
Ndio.
Ile sio deliberate play, ni kitu cha bahati mbaya. Kwa hiyo huwezi moja kwa moja ukajaji. Kwa hiyo in context ya moja kwa moja unaweza kusema labda game ya Namungo kidogo lile goli ndo kama liliwa test kidogo kwamba defense ya Yanga ikoje, lakini ukiangalia kwenye mechi jumla hizo mechi mbili ni mara chache sana defense ya Yanga imekuwa tested kwamba kuna mpinzani moja kwa moja alienda moja kwa moja labda mara mbili mara tatu kwa test ile defense ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona magoli yote ni magoli ambayo yametokana maybe na first attempt ya timu ambayo ilienda, then hapo hapo wakawa wamepata goli, then baada ya hapo tena wakufanya attempt nyingine. Kwa hiyo hauwezi moja kwa moja kusema labda defense ni mbovu au labda rest defense ya Yanga sio nzuri. Kwa hiyo ni magoli ambayo yametokea kwa sababu ni mpira ndio uko hivyo, unahitaji kufungwa, lakini sio magoli ambayo unaweza kwenda moja kwa moja ukawasontea. Ni mapema sana. Inawezekana kweli labda hilo tatizo lipo, lakini sasa huwezi kuja kwenye conclusion ya kwamba kuna tatizo hili Yanga. Maybe tuangalie mechi tano zijazo, tunaweza kupata sample space kubwa ya kuona okay, mechi ya kwanza ameruhusu, mechi ya pili ameruhusu, ya tatu, ya nne, kwa sababu duniani hamna timu ambayo haifungwi.
Yeah.
Kila timu inafungwa, ila sasa inafungwaje hapo ndio mara nyingi tunakuja kuangalia. Kwa hiyo kwa hizi mechi mbili bado ni mapema sana ku point out tatizo ni nini, ukichukulia muktadha tu wa hizi mechi ambavyo zipo.
Ndio.
Unajua kuna kitu nimekiobserve kwa Yanga na nilimsikia kocha wao akizungumza baada tu ya nafikiri kwa mchezo wa kwanza wa ligi, kama sio baada ya ule mchezo wa Ngao ya Jamii, kama sio ule baada ya ule mchezo, nafikiri baada ya mchezo dhidi ya Namungo, na nilimuelewa.
Ndio.
Na ukitaka kulia, ujue uzuri bwana wa mpira ni sayansi. Yaani sayansi ya mpira jinsi ambavyo inataka, kuna muda kuna vitu visipokuwa viko sawa, utaona tu kuna muda kuna vitu vinakataa. Angalia magoli ambayo Yanga wameruhusu dakika ngapi? Goli dhidi ya Namungo anafunga Herbert Lukindo ilikuwa dakika 76.
Ndio.
Goli ambalo anakuja kufunga ile free kick ambayo ilikuja kudeflect kwa Boka ambayo ilipigwa na Gradi la Sakiala ilifungwa dakika ya 78. Haiji kwa bahati mbaya. Yaani angalia interview ya hizo dakika na ni vitu gani vilitokea kwa Yanga kwenye hizo dakika mpaka wao wakaconcede goal. Nilimuelewa mwalimu alichokizungumza. Ukiangalia mahitaji ya system of play ya Yanga chini ya kocha wao Huyu ambaye wako naye sasa hivi yanahitaji wachezaji watumie energy kubwa sana kiwanjani, kwa sababu anataka timu yake inafanya very high pressing. Angalia Yanga muda mwingi wanachokifanya, wanaanza kumkabia mpinzani kuanzia kwenye zoni yake. Yaani mpinzani anapokuwa anafanya build up, utaona kuna mtu anakaba yuko kwenye mguu wa kulia wa beki wa kulia. Kuna mwingine utamkuta yupo kwenye mguu wa kushoto wa beki wa kushoto. Kuna mwingine utakuta labda anasimama kwenye half space kuhakikisha kwamba wale fullbacks hata kama wanapokuwa wanapasiwa labda mipira inapotoka kwa wale mabeki wakati kwenda pembeni, hawapasi ndani, wanapasia pembeni. Na au kama hakuna option ya kupasia, mnapiga mbele mipira mirefu, wao wanaiwini ya kwanza, wanaanza kukushambulia tena. Ndivyo Yanga wanapokuwa wanafanya. Same pia na kwenye eneo la kiungo. Kwenye eneo la kiungo kuna muda Yanga unaona wana press, wanachokuwa wanakifanya wanakuja kwako, then wana press zile njia za pasi ambazo wanajua utapasia, wanakunyang'anya mpira au wana press ile man to man kwamba kwenye viungo wako kama ni wawili lazima watakuwa wanapata mtu wa kusimama nao. Huku ukiangalia fullbacks, I mean mabeki wako wakati wako pindi, viungo wako wakati pia nao wako pindi. Na maana hakuna option ya kupasia. Wale mabeki wa wakati wakiangalia nani ambaye labda yupo kwenye sehemu salama tumpasie, hakuna. Wanachokifanya wao ni kutupa tu mpira mbele ili kuondosha mpira katika hatari, ndipo Yanga wanakushambulia. Na ndio maana mabao yao yote ukiangalia ambao wanayafunga, kwa mfano angalia goli lile la jana ambalo alifunga Max ambalo lilitokana na pasi ambayo alipiga ndani za kuani. Ukiangalia lile baada ya kumtoka I think alikuwa Chuku yule. Ukiangalia jinsi ambavyo lile goli limefungwa kuanzia kwenye build up yake ilitokana na nini? Na counter press. Yaani Yanga anaku counter press, anakulazimisha wewe ufanye makosa, upoteze mpira karibu na boksi lako akufunge. Sasa ukiangalia ndo kwanza msimu umeanza. Hii timu haijapata pre-season ya kutosha. Wote tunajua hakuna timu ligi ambayo imepata proper pre-season.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mahitaji ya timu jinsi ambavyo yapo kwa sasa hivi na kwa energy ambayo hawa wachezaji wanaitumia kupress, hawezi kukaa muda wote huo, yani hawawezi, hawa wachezaji bado hawajafikia ile maximum level of fitness. Yani kwamba fitness level ya hali ya juu sana, kwa sababu kwanza ndo msimu umeanza, cha pili timu haijapata proper pre-season. Kwa hiyo watacheza kwa namna ambavyo mwalimu anataka, lakini kadiri ambavyo muda unazidi kwenda ndivyo ambavyo energy inashuka kiwanjani, ndivyo ambavyo hata concentration pia inapungua. Na ndio maana unaona hizo dakika mpaka wanafungwa Yanga aliacha kufanya high pressing. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo ni kama ni muda ambao kama wanakuwa wamekata kidumu au labda concentration pia inakuwa imepotea.
Hivyo sasa kukata energy kikata ndio inapelekea pia na concentration kupotea. Na ndio maana hizo nyakati wanaepuka kukufanyia high pressing kwa sababu wanajua wakichelewa labda kuvishtukia vile viashiria vya kukupress wewe ukaivuka labda mistari yao miwili ya pressing tayari wale mabeki wao wakati wako matatizoni, kwa sababu kunakuwa kuna space kubwa sana wameiacha. Kwa hiyo wanakuwa wanarudi chini kidogo. Nilimsikia mwalimu akiwa anazungumza kwamba bado ni mapema kwa timu yake, haijapata hiyo fitness ya level ya hali ya juu sana. Na ndio maana zile dakika unakuta wana switch. Kwa mfano achana goli, ukiangalia ile goli la jana, achana na free kick ambayo anapiga Gradi Kiala, goli limetokea wapi?
Ndio.
Kulikuwa kuna contact pale baina ya Baka na mshambuliaji wakati wa Coastal Union Maabadi, Maulid Maabadi. Ilitokana vipi na ile contact? Kumbuka muda huo Coastal Union wako pungufu kiwanjani. Ile contact ilitokana na nini? Ni nyakati ambazo Yanga waliwaruhusu Coastal Union waanze kufanya nini? Kuupossess mpira. Kwenye kupossess mpira wakawa wanaruhusu kupiga pasi zao kuweza kusogea juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nyakati ambazo wale ni binadamu. Yaani bado hawaja catch up. Yaani mimi huwa nasema siku zote msimu ukiwa unaanza ni kama unavyoendesha baskeli. Yaani huwezi kuanza kuendesha baskeli unachochea unakimbia.
Ndio.
Unaanza mdogo mdogo. Kwa hiyo kuna nyakati na mimi sitashangaa hata mchezo unaofuata Yanga akaruhusu pia goli. Kwa sababu naona mahitaji ya jinsi ambavyo ya system ya kuchezaji ya mwalimu kwa hiki kipindi bado hawa wachezaji hawezi kucheza kwa dakika 90 kwa energy ile ile. Yaani ukimtoa Maxi ambaye huyu tu ana tanki lake ambalo Mungu kamuumba nalo, yeye huwa achoki.
Ndio.
Ukiangalia wachezaji wengine wa Yanga wote wanavyoanza mechi tofauti na wanavyomaliza. Kwa hiyo hii ni mdogo mdogo. Yaani anachokisuka mwalimu yeye mwenyewe anakijua na anafahamu, yaani impact ya hiki ambacho anakifanya inawezekana ikawa tunaiona kwa ukubwa kwa sababu timu inapata alama 3. Sasa hivi anaweza akawa yuko tayari ku sacrifice hiyo kuruhusu bao, lakini anajua timu yake ikifikia sehemu ikapata ile maximum level of fitness, wachezaji wake wakawa fit, wanaweza kucheza dakika 90 hivi hivi, itakuwa ni jambo gumu sana kwa mpinzani, kwa sababu utakuwa unakabiliana na Yanga ambavyo inavyokuja dakika ya kwanza ndivyo inavyomaliza dakika ya 90.
Ndio.
Kwa hiyo kwako itakuwa ni ngumu kukabiliana nayo. Na hiyo ndio maana nikakwambia angalia dakika ambazo Yanga wanaruhusu bao. Ukiangalia kuanzia dakika ya 70 kuna namna fulani wanaanza kuswitch, kwa sababu wachezaji wanakuwa washachoka, wanatumia nguvu kubwa sana kupress. Hawa ni binadamu, ndo msimu umeanza, bado watahitaji mechi nyingi sana ili wachezaji waendelee kujenga fitness zao, na ndio maana unaona hichi kitu kinatokea. Na ndio maana nikazungumza hapa, mchezo unaofuata mbele sitoshangazwa kama wataruhusu bao, lakini kwa sababu nachokiona ni mwalimu ameamua kusacrifice, nikiruhusu bao it's okay, lakini angalia idadi ya nafasi ambazo Yanga inatengeneza.
Nao hutoshangazwa kama Yanga.
Jana tu wale washambuliaji wa Yanga wangekuwa wako makini zaidi kwenye matumizi ya nafasi, Au labda jana Dani Mgore angekuwa ana siku mbaya kiwanjani, ana siku mbaya kazini, Coast angeweza kuruhusu hata goli 7 jana.
Kazini.
Kwa namna kwa kipindi cha kwanza kuna muda unaona wachezaji wanavyoteseka. Coast apewe hata sekunde 5 za kukaa na mpira, sekunde 5 ashanyang'anywa. Ashanyang'anywa. Sasa hiyo haiwezi kaenda kwa dakika 90 hasa kwa huu mwanzo wa msimu. Kwa hiyo mimi binafsi kwenye sayansi ya mpira jinsi ambavyo inahitaji, naelewa kwa nini Yanga wanaruhusu ya mabao, na ndio maana unaona wanaruhusu katika dakika zile zile.
Msimu uliopita Yanga hadi msimu unatamatika alikuwa ameruhusu mabao 9. Kwa sasa tunazungumza ni mechi mbili kasha ruhusu mabao mawili.
Mawili.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa msimu huu idadi ikawa kubwa.
Inategemeana kwa sababu unajua muktadha wa msimu uliopita na msimu huu ni tofauti. Kwa sababu msimu uliopita of course unaweza kusema kwa kuna mabadiliko mengi na nini, lakini starting 11 au kikosi cha kwanza cha msimu wa juzi yake na msimu jana akikuwa na utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Kwa kuna maingizo ndio wachezaji, lakini wengi hawakuwa wanapata nafasi. Lakini ukiangalia ile safu ya ulinzi ilikuwa ni ile ile mwanzo mwisho. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema ni kwamba hii ni msimu mpya, timu pia zinakuja zimejipanga upya, kwa sababu unajua unapokuwa unajitazama wewe mwenyewe lazima utazame pia na wapinzani, kwa sababu sio wewe peke yako unakuwa umejipanga. Kwa hiyo msimu huu kuna wapinzani wapya, hii ni Yanga nyingine, ina kocha mwingine ambaye anacheza aina nyingine ya mpira, inakutana na wapinzani ambao wamejipanga nao kivingine. Kwa hiyo chochote kitu kinaweza kikatokea, lakini mwisho wa siku nahisi mabao ambao unakuwa unaruhusu yanakuja kuonekana na muhimu yakiwa mengi sana, alafu yanakuwa hayakisi ushindi. Kwa mfano unaweza kuwa unaenda unashinda mechi labda kwa mfano unacheza mechi 30, si ndio?
Ndio.
Kila mechi hapo unashinda 5 kwa 1 5 kwa 1, utamaliza msimu umefunga goli 30, si ndio? Lakini wewe kama umefunga 5-5 inamaanisha hapo 30 mara 5 inamaanisha utakuwa umefunga magoli zaidi ya 150, si ndio?
150.
Kwa hiyo ukija kuangalia hata yale magoli uliyofungwa hayakisi chochote kwa sababu umefunga pia magoli mengi. Kwa hiyo nahisi kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanyia kazi zaidi ni kama tunaita alarm ya mapema kwamba tumeanza kuruhusu goli 2. Kwa hiyo unakaa chini na tathmini labda shida inaweza ikawa nini. Kwa hiyo pale pale ndo unaanza kubuild sasa, kwa sababu inaweza katokea siku usipate hayo magoli. Na
Kwamba inaweza katokea siku maiti kamng'ang'ania mwoshaji.
alafu kwa sababu tayari una makosa kwenye maybe safu yako ya ulinzi au labda kama alivyosema Hamisa dakika hizo kuanzia maybe dakika 60 70 unakuwa tayari
Kidum kimekata.
kimekata. Zipo timu ambazo zinaweza kaja na hiyo strategy zikamua zilinde muda wote huu, alafu baada ya hizo dakika ndo zikaanza kukushambulia kwa sababu zinaamini zile dakika ndo unakuwa vulnerable. Kwa hiyo nahisi hatuwezi moja kwa moja kutoa conclusion kwa sababu mpira bana ni mchezo ambao kila baada ya mechi ile mechi inakupa funzo ya kinachofuata. Sasa wale ambao watakagi kubadilika ndio huwa kinawatokea puani, lakini zipo timu wako tayari kubadilika, ndio maana unasikia ma analyst, utasikia performance analyst ambao kila wakikaa wanajiuliza hii mechi tumeperform au tumeunderperform, shida nini? Then wanafanya mabadiliko. Kwa hiyo ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba huu ni msimu mwingine. Kwa hiyo regardless ya Yanga ataruhusu mabao mangapi, lazima kuwe kuna muktadha. Sasa haya mabao anaruhusu kwenye mazingira gani? Na je, haya mabao anayoruhusu yanaakisi nini? Kwa sababu utakuja kugundua kwenye ligi yetu hii hapa, mara nyingi mabao unaoruhusu au kila mechi unavyoruhusu bao, anayekuwa kwenye shida labda ni goalkeeper ambaye mwisho wa siku ndo huwa kufika mwisho wa msimu kunakuwa kuna competition and clean sheet. Lakini kwa timu ambayo inakuwa inashinda sometimes inakuwa inaona hamna shida kwa sababu wao si wanashinda, unless labda uwe na mpinzani ambaye anakufukuzia, ambaye sasa kwenye goal difference anakuwa anakukaribia. Kwa hiyo labda ukiwa unaruhusu magoli mengi then yeye anaweza akakukaribia. Lakini kitu kingine, kuruhusu magoli pia sio jambo zuri kwenye mpira, na sidhani kama kuna kocha yote anapenda.
Na wewe ukiwa kama kocha pia upendi.
Kwa sababu unajua kuruhusu goli sio kitu ambacho of course unaweza ukakiglorify ukashangilia kwamba bana tumeruhusu goli ngapi kila mechi kila mechi. Kuna namna kinakwaza. Kama timu ambayo mnapambania ubingwa, kuna muda lazima mseti standard, kwa sababu zipo timu ambazo naamini hizi tuna uwezo wa kuzicontain moja kwa moja, yani hizi tukazikaba, yani zisifanye shida yoyote, na wanaweza kumaliza hata mechi wasiwe na on target.
Ndio.
Huo uwezo Young Africans wanao. Kwa hiyo kuna hiyo standard ya kuseti. Kwa hiyo lakini isemai na issue, si ndio? Yani ni issue ambayo sidhani kama inatakiwa labda iwaumize kichwa sana.
Kwa sasa hivi na kwa muktadha wa hizi mechi mbili walizocheza. Kwa hiyo ni issue ambayo labda ikiendelea mbele sasa ndio mnaweza mkakaa chini mkajiuliza hapa shida nini, lakini kwa sasa hivi so far wanachofanya mimi naona kiko sawa. Sijaona timu yoyote ambayo imewatest Young Africans, yani defensive kwamba bana Wakawapa mechi ukiachana na Simba kwenye mechi ya Ngawisani dakika za mwisho.
Ya kwamba wakawapa mechi kweli yani.
Wale ndio naona waliwatest Young Africans ile kisawasawa, kwa sababu walikuwa wanafika golini na ndo walipata shot on target kipindi hicho, na kuna moja ambayo ni Miambo ndo alipiga then Baka akaiokoa ikaenda juu ya nyavu. Kwa hiyo ukiachana hiyo moment, sijaona timu nyingine ambayo moja kwa moja kabisa yani imefika kwa Young Africans kwenye lango lake na ikamtest haswa.
Sasa hiyo ni kuhusiana.